Akizungumza na waandishi wa habari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa mara baada ya kwenda kuwaona majeruhi, mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi na uzembe uliosababishwa na dereva wa lori ambaye alikuwa anajaribu kuyapita magari mawili na kugongana uso kwa uso na basi hilo.
Basi la Isamilo ambalo lilikuwa linatoka Mwanza naelekea Mbeya na lori, lakini ajali hii ni uzembe wa dereva. Manake ni majira ya usiku saa 4 kasoro ndio ajali imetokezea. Kwa hiyo wale mashuhuda wamesema kwamba ili lori lilikuwa linajaribu ku overtake bila kuangalia, kwa hiyo akataka ku overtake magari, matokeo yake wakaja kukutana na basi uso kwa uso, ndio kusababisha vifo vya watu wanne on the spot na majeruhi hawa saba. Lakini bahati mbaya, kwa kuwa dereva mwenyewe alijua alitenda makosa, baada ya kutokea tukio hilo aliacha gari yake hapo na konda wake wakakimbia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jeshi la polisi linazidi kuwatafuta ili kuwatia mikononi, lakini tuna imani kwamba jeshi letu liko vizuri, liko makini. Hawa watu waliofanya ajali hizi tutawakamata tu, na tutatoa onyo kwa madereva wote wa magari ambao wakiwa barabarani, hasa wakati wa usiku, wao waangalifu, wasiwe na haraka. Ukitaka ku overtake angalia mbele kama kuna usalama.
Majeruhi wa ajali nao wanaelezea mazingira ya ajali hiyo.
Yaani kilichokuwa sisi watu tunatokea Mwanza, kufika hapo mbele ya nani, hapo mbele wanaita Migori, kwa mbele ya kidogo, naona ndipo kwa tumepata hiyo ajali hiyo. Na maana kuna driver wa lori alitaka kuovertake gari nyingine, ndio akuta huyu mwenye gari mwenye basi akawa ameshaingia, ndio ajali ikawa imetokea hivi.
Huko Dodoma tunakuja hivi Iringa, tulifika sehemu fulani hivi inaitwa Migori, katikati ya Migori na kijiji kingine kinaitwa Izazi. Sasa kipindi tumefika pale hivi, kulikuwa kuna roli limepaki mkono wa kulia. Sasa sisi tulikuwa tunapitia kushoto, lenyewe lori liko mkono wa kulia. Tulipokuwa tunaenda, kumbe kulikuwa kuna lori lingine ambalo lilikuwa linataka li overtake ili lori lililopaki, likawa limeingia kwenye njia ambayo tulikuwepo sisi, na ndio tukawa limegongana sasa pale.
Basi la abiria la Isamilo lenye namba za usajili T 398 BNH lilikuwa linatokea jijini Mwanza na kuelekea jijini Mbeya. Lilipata ajali katika kijiji cha Izazi, kata ya Izazi, wilaya ya Iringa vijijini, katika barabara kuu ya Iringa Dodoma. Kutoka mkoani Iringa ni Faida Simbaya wa East Africa TV.